Hadithi ya mgombea urais. Katika kijiji cha Kisinga, mchana wa jua kali, umati wa watu ulijikusanya kwenye uwanja wa wazi. Wanawake walikuwa wamekaa chini ya mikeka, wanaume walisimama wakiwa na shauku, na vijana walishika mabango yaliyosomeka "Kijiji kwanza, maendeleo yetu." Harufu ya vumbi na jasho ilichanganyika na makelele ya watoto waliokuwa wakicheza pembeni. Katika jukwaa dogo lililojengwa kwa mbao, alisimama mgombea mmoja wa urais akijulikana kwa jina la Mzee Baraka. Alikuwa amevaa suti ya buluu iliyopigwa pasi na kofia nyeupe iliyochora nembo ya chama chake. Mikono yake ilitetemeka kidogo, si kwa uoga, bali kwa shauku ya kuzungumza na watu wake. Mzee Baraka alinyanyua mkono juu kuwatuliza, na ukimya ukatanda ghafla kana kwamba upepo ulisimama. Macho yote yalielekezwa kwake. "Wananchi wenzangu wa Kisinga," alianza kwa sauti ya kugonga kama ngoma, "leo nimekuja si kama mgeni, bali kama mwana wa ardhi hii, mtoto wa maskini aliyekulia kwenye majivu ya vigae. Nimeona shida zenu, nimesikia kilio cha vijana wenu, na nimeamua kusimama mbele yenu kuahidi, kama mtanipa kura zenu, vijana wote watapata ajira." Umati ulilipuka kwa shangwe, kelele za vigelegele na makofi zikapita hewani. Mzee Baraka akanyanyua tena mkono wake, akawaomba watu watulie. "Hakuna kitu kinachouma moyo kama kuona vijana wakiamka kila asubuhi bila kazi ya kufanya. Vijana wetu wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, lakini wanabaki vijiweni wakibadilishana stori za kuchosha. Hili, ndugu zangu, si kosa lao, ni udhaifu wa mfumo wetu. Mimi naahidi kulibadilisha." Aliendelea akipiga hatua ndogo ndogo mbele ya jukwaa, macho yake yakikwea na kushuka kana kwamba anazungumza na kila mtu mmoja mmoja. "Vijana wa Kisinga watafundishwa ufundi, kilimo cha kisasa, teknolojia mpya. Vijana wa miji watapata mikopo midogo midogo ya kuanzisha biashara. Hakutakuwa tena na kijana anayeuza dumu la maji tu kwa sababu hana nafasi ya kazi. Serikali yangu itakuwa daraja kati ya ndoto za vijana na mafanikio yao." Wanawake waliokuwa wamekaa pembeni walisogea karibu, wakitingisha vichwa kwa ishara ya matumaini. "Hata wanafunzi wanaosoma sasa, nitahakikisha elimu yenu inakuwa na thamani. Mtakapomaliza, ajira zitakuwa tayari zimeandaliwa. Sitaki kuona mtu akipoteza miaka yake akihangaika barabarani bila kazi. Kila kijana ni nguzo ya taifa, na taifa haliwezi kusimama juu ya nguzo zilizovunjika." Sauti ya mgombea ikawa nzito zaidi, macho yake yakimetameta kwa shauku. "Wananchi, nimekula chumvi nyingi za maisha. Nimeona viongozi wengi wakiahidi, wakadanganya na mwisho wakasahau. Mimi sijaja kuahidi kwa maneno matupu. Nimejaliwa mipango, nimeweka mikakati. Kuna viwanda vitajengwa, mashamba ya kisasa yatafunguliwa na teknolojia mpya itafika hata kijiji cha Kisinga. Kila kijana atakuwa na nafasi yake. Umati ulipuka tena kwa vigelegele na nyimbo za kumsifu. Wengine walipiga makofi, wengine walilia kwa furaha. Mzee Baraka akanyoosha mkono wake kwa ishara ya mwisho. "Chagueni mimi na tutaunda taifa lenye nguvu. Vijana wenu watakuwa na kazi, familia zenu zitakuwa na matumaini, na watoto wenu hawatakuwa na hofu ya kesho. Hii ni ahadi yangu, ahadi ya damu na moyo. Mkiniamini, kesho njema inaanza na kura zenu." Umati ulisimama kwa pamoja, kelele za "Tunataka Baraka, tunataka Baraka" zikavuma angani. Na hivyo hotuba ya mgombea mmoja wa urais ilibaki kwenye kumbukumbu za watu wa Kisinga kama siku ya matumaini mapya, siku waliosikia ahadi ya ajira kwa vijana wote kutoka kwa mtu mmoja mwenye sauti ya matumaini na moyo wa kupambania wanyonge.